Mbele mpenzi mtazamaji, ambapo Kenya na Misri inafanya kazi kwa pamoja kuimarisha mahusiano ama uhusiano wao wa kibiashara na uwekezaji. Hii ni kulingana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye amesema kwamba juhudi hizi zinalenga kuimarisha uhusiano wa pande mbili, kuongeza kiwango cha kibiashara na kuchochea ukuaji wa uchumi kwa mataifa yote mawili.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 105 ya uhuru wa Misri, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alieleza kuwa ushirikiano kati ya Kenya na Misri umechangia ongezeko kubwa la biashara ambayo inakadiriwa kufika kati ya dola milioni 600 hadi 700 kufikia mwaka 2025. Waziri Mkuu pia alieleza kuwa uhusiano wa miaka 62 wa kidiplomasia kati ya Kenya na Misri imeimarisha uhusiano wa watu, ambapo Misri imekuwa mwenyeji wa jamii kubwa ya Wakenya wanaoishi huko, huku Kenya ikiwa ni makazi ya wafanyabiashara na kampuni kutoka Misri.
Trade between Kenya and Egypt has been on an upward trajectory, with the total trade volume estimated at between 600 million and 700 million US dollars in 2025. Kenya and Egypt have also continued to deepen their relations through high-level engagements. Most notably is the state visit by President Ruto to Egypt in January 2025.
Kwa mujibu wa Mudavadi, Kenya na Misri itaendelea kushirikiana kwa karibu na Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Afrika ili kusaidia juhudi za kimataifa katika kuleta amani na utulivu kwenye nchi zinazokumbwa na migogoro barani Afrika.
Kenya and Egypt remain steadfast in supporting multilateral efforts to promote peace and stability in conflict-affected regions such as Sudan, South Sudan, Somalia, Libya, and the Sahel. Through our active participation in the African Union and in close collaboration with the United Nations, we continue to champion African-led solutions to African challenges.
Balozi wa Misri nchini Kenya, Wael Atia, alieleza kuwa Misri inainua asilimia 14 ya majani chai ya Kenya na kwamba kuna kampuni 76 kutoka Misri zilizosajiliwa rasmi kuwekeza nchini. Aidha, alibainisha kuwa Kenya imeondoa masharti ya visa kwa wanadiplomasia kutoka Misri ili kuendeleza biashara na ushirikiano.
Egypt supported the Mau Mau movement, providing safe haven to some of Kenya's freedom fighters, providing Egyptian diplomatic passports to them to allow them to promote the cause of Kenyans across the world and make their voices heard. On the economic side, bilateral trade continued to rise with a steady 1.3% annual increase. Egypt ranks among Kenya's top trading partners and is the second largest importer of Kenyan tea.
Waziri Mkuu pia alibainisha kuwa Kenya imeanza hatua za kutekeleza mikataba 12 ya ushirikiano iliyosainiwa mwezi Januari 2025 kati ya Rais William Ruto na Rais Abdel wa Misri.